Katika maonesho ya sanaa ambayo yaliandaliwa na mfanyabiashara maarufu huko Bangkok anayeitwa Kun Pakin, mfalme alihudhuria.
วันนี้สวยมาก ช่าง งดงาม
Basi malkia anasema leo watu wamependeza, nafikiri kila mtu anapenda kile ulichofanya Mr.
เราต้องขอ ขอบใจภาคี ทั้งศิลปิน
Pakin, umekuwa mfano bora. Basi Pakin mwenyewe ndo huyo hapo, alitoa heshima zake. Lakini muda huo huo basi mwingine ambaye alikuwa ni mgeni siku ile alikuwa ni Princess Krisana akiongozana na mwanaye Prince Nakun. Hawa ndio walikuwa katika utawala uliopita na tena hawakubahatika kuingia katika utawala. Hii ni kusema basi familia ya King Tada ndio iliyopata bahati ya kushika utawala wa nchi badala yao. Sasa hawajaonana ni miaka mingi. Uhali gani mheshimiwa?
ทราบว่าทั้งสองพระ
Sikutaraji tungekutana siku ya leo tena katika sherehe, lakini hatimaye tumepata kukutana.
คงมาเร็วกว่านี้
Bado ni mapema, nina imani tutazungumza zaidi.
ยินดีด้วยนะ
Alitoa hongera pia kwa mfanyabiashara mhusika, yani Kun Pakin.
นะ ชายและคุณนั่นเอง
Anasema hata mimi hayakuwa mawazo yangu, kumbe ulikuwa ukija wewe na mwanao, yani Prince Nakun.
สามารถทำร้าย ได้เลยนะพะยะ
Anasema basi wakati unaturuhusu, bado kuna mambo mengi, nina imani tutabadilishana mawazo.
ทรงพระ
Princess Krisana anasema Malkia, umependeza kwelikweli siku ya leo.
งั้นขอทูลเชิญพระชายา
Pakin akasema natamani sasa niwaalike wewe pamoja na mheshimiwa
การกุศลของกระหม่อมด้วยพะยะค่ะ
muweze kuja upande wa pili kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
ฉันว่าพระชายา
Anasema tafadhali usiniite mimi princess, mimi sina tena nafasi katika nchi hii ya Butin.
ไม่มี ยศใดๆในภูติ
แค่คำพูดติดปากอะ
Tafadhali, haya ni maneno ya kawaida tu, wala yasikutishe. Mfalme akamwambia mkewe Malkia Rachawade, hatujaonana kitambo kidogo,
พบ กันนานแค่ไหนแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ย
10
miaka mingapi sasa? Basi akasema ni miaka 14, hatujaonana ni muda mrefu,
ออก มานี่เป็น หม่อมฉันมาเพคะ
lakini nimefurahi kuwaona. Ni sehemu ambapo unaona watu wamejaa na jamii inahudhuria katika shughuli zetu kama kawaida. Basi inaonekana usiku wa leo utakuwa wa tofauti kidogo,
มีแผนงานที่ชัดเจนเพคะ
ingawa ninayo ya kwangu ambayo nimeyapanga kwa ajili ya kuyaanzisha baada ya kurejea.
แล้วจะสำเร็จเมื่อไหร่เพคะ
Basi nafikiri tutashirikiana ikiwezekana, nitawashirikisha pia.
งั้นทูลเชิญทุกพระองค์ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้กับงาน
Tafadhali ningeomba niwakaribishe nyote basi muweze kushiriki katika zoezi fupi tu la upigaji wa picha. Kwa mara nyingine tena basi Kun Pakin kwa heshima akawaita waalikwa katika zoezi lile la kupiga picha. Ilikuwa ni siku nzuri kwa kila mmoja wao. Kama unavyoweza kushuhudia, muda uliwadia, basi mfalme pamoja na malkia wakawa sasa wanaagaaga na kuondoka. Anasema tunashukuru kwa kutukumbuka, lakini walipewa heshima. Tutaonana tena Princess Krisana. Baada ya pale basi alimtazama malkia, wakaondoka zao. Anabaki sasa pale katika ukumbi Prince Nakun pamoja na mama yake Princess Krisana. Mtoto akampa maua mama yake, yani Princess Krisana. Ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya Kun Pakin, mfanyabiashara maarufu Bangkok.
ดี ด้วยนะคะ
Hongera sana, ndio maneno yaliyotoka katika kinywa cha Princess Krisana.
มินี่หลานรัก
Halo, binamu yangu wewe, njoo hapa, karibu sana. Binamu ni yule wote ambaye tunamfahamu, anaitwa Mini.
พอดี
Kumbe bwana Mini ni binamu yake na Kun Pakin.
คุณหญิง นี่หลานสาวคนสวย กลับ จากอังกฤษ
Anamtambulisha huyu anaitwa Mini, ni binamu yangu mpendwa, mrembo, anayewakilisha nchi yetu pia katika mashindano ya kitaifa ya ulengaji wa shabaha za mishale.
ของ ปูติน พระ ชายาของอดีตรัชทาย
Kama unavyoweza kuona, hawa ni wale waliowasindikiza
พอดีซะจริงๆด้วยนะ
jopo la wafalme waliotoka kuingia hapa.
ช่างพอเหมาะพอดีอะไรเหรอคะ
Basi baada ya hapo alihoji nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
ฉัน
Princess Krisana akajibu hapana chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
จะได้เจอ
Nafikiri mimi na wale ni watu tuliowahi kufahamiana, kwa hiyo ni kama nilikutana na rafiki wangu wa muda mrefu.
ยัง
อ๋อและนี่องค์ชายนะคุณลูก
Baada ya pale alimtambulisha binamu yake kwamba na huyu anaitwa Prince Nakun, ndiye kijana wa Princess Krisana.
ช่วงหลายปีที่ผ่าน
Baada ya ile hafla siku ile kukamilika, basi waandishi wa habari wa kituo kinaitwa True walipata nafasi.
หายไปไหนหรอก ลูก ที่ บอสตัน
Wakati huo familia ya mfalme ilikuwa ikishuhudia mahojiano katika television.
กัน ใกล้ชิดหน่อย
Anasema sisi wawili tulialikwa, licha ya kwamba hatujawahi kuonekana katika nchi kwa muda mrefu.
เรื่องที่ ตอน
Kwa kweli tumefurahishwa kwamba sasa tunaishi maisha ya kawaida, mimi pamoja na mwanangu, na kwetu iko sawa tu.
ให้สัมภาษณ์อย่างเนี้ย
Hivi mbona huyu mwanamke anajidai sana?
เลยนะเพ
Yaani ameenda paka kupewa interview. Anatuonaje kwani sisi?
ใจ จะหักหน้าราชวงศ์
Na kumbe basi huyu atakuwa amedhamiria, ndio maana anatutukana sisi.
สิ่งที่จะพูดไม่ใช่
Hapana, nafikiri anachozungumza ni sawa tu. Unajua, ukiangalia nafikiri sisi tulitakiwa kuwatunza kwa muda mrefu baada ya kile kilichotokea. Bibi akasema nafikiri iko sawa kabisa, hakuna haja ya kuleteana matatizo na wao.
4 ปี
Basi mfanyikazi wao anaitwa Sayod wa kitambo huyu ikulu pale, anasema ni kweli, unafikiri, unajua ni muda mrefu hatukupata kuwa nao, na mimi pia nimekuwa nikiwamisi ni muda mrefu sana.
นานเหลือเกิน จริงๆเลย
Basi malkia alimtazama, hakutaka kusema neno, lakini inaonekana malkia kuna jambo linamsumbua. Siri gani iliyojificha? Basi kesho yake mapema katika vyombo vya habari, hii ni K24 Kenya. Mimi ni mwandishi wa habari au mtangazaji wako maarufu unaitwa Michael Lukindo, Mr Informer.
ไฮ
Basi leo katika kipindi chetu mgeni wetu ambaye tumemwalika hapa studio, huyu si mwingine mfanyabiashara maarufu kutokea Bangkok, anaitwa Kun Pakin.
ว่า เขาเนี่ย คน นะครับ
Basi leo tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na biashara yake na yale ambayo ameyafanya hata kufanikiwa kumwalika mfalme wa nchi
ต้อนรับ อัครโย
ต้องบอกว่า
kuwa mmoja kati ya wageni rasmi katika shughuli yake.
การออก รายการนี้
Basi Pakin akasema mimi nafurahi.
ไม่ใช่ครั้ง
Ukiangalia mimi sio mtu ambaye najidai kwa mambo yoyote au special sana, lakini ukweli ni kwamba kule nilikoanzia, nilianzia kwa kuanza kuuza perfume nje ya nchi, na siku moja niliwahi kupata tatizo katika biashara zangu.
ออก น้ำหอม เกิด ปัญหา ผมก็ เข้าไปช่วย แต่ก็ช่วย
Mambo yalikwenda tofauti na nilivyopanga. Anasema sikuweza kufanya biashara kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Basi sikupata msaada hadi pale nilipokuwa
รู้สึก หมดหวัง
nimekata tamaa kabisa.
กลับมาสู้แล้วก็ฟันฝ่า
Basi Mr. Informer akamuuliza, sasa kitu gani basi kilikufanya urejee ama kupata kuendelea mbele na mpango wako wa kibiashara? Anasema palikuwa na huyu binti mmoja, mwanamke mrembo.
ช่วยเหลือ
Huyu ndo aliyenisaidia mimi na kunisababisha kupata nafasi nyingine.
สามารถที่จะฟื้นตัว แล้วก็
Ni mpaka pale nilipoweza kurejesha bidhaa zangu zilizopotea na kurudi katika hali yangu ya kawaida.
เติบโตขึ้นมาได้อีกครั้งทุกวันนี้ผมมีวันนี้ได้
Na ndivyo unavyoweza kuniona hata leo sasa nimerejea katika maisha yangu ya kibiashara na kila mtu sasa ananiona ninafanikiwa kwa sababu ya yule mwanamke.
ที่เธอเคยมอบให้กับผมมาแล้วครั้งหนึ่ง
Hiyo ni nafasi ambayo nimewahi kuipata mara moja.
ผู้หญิงคนนั้นเป็น
Mr. Informer akamwambia, je, unaweza kutuambia mwanamke huyo ni nani? Akasema huyu si mwingine, anaitwa Princess Krisana.
องค์หญิงรัช
Huyu ni mwanamke aliyekuwa katika kasri la kifalme.
ประเทศ
Yeye ndo aliyekuwa katika wakati huo alikuwa amevishwa taji la malkia au princess.
นี่ คุณหญิงดู เลยค่ะ
Basi wakati huu sasa wamepata kuonana baada ya yale yote ambayo yamepita. Anamwambia, huoni mambo yamekwenda kama tulivyopanga?
ตอนนี้ทางนั้นเป็นยังไง
Sasa wewe unaonaje kwa upande wangu? Utafanikiwa au inakuwaje? Ah, wewe endelea kukaa kimya.
คงเสียหน้า
Mimi nafikiri kimya pia kinawachoma huko. Basi wakacheka.
ดี
Basi poa, haina shida. Wakati ule kumbe basi walikuwa wakishuhudia pia yale mahojiano ambayo yalikuwa yamerekodiwa na kurushwa kwenye kituo cha televisheni. Simu inapigwa kwenye simu, I mean inapigwa kwa Princess Krisana.
องค์ชายไป จาก
Akasikiliza, asema unasemaje? Kwamba Prince amepotea?
ที่ใครรู้อ่ะ
Hakuna anayejua yuko wapi?
เงียบสนิทมาก
Umefanya vyema kuniarifu.
ถ้าเขาปิด เราก็
Unasemaje? Kwamba naona mambo sasa yanakwenda sawa eh?
แค่นี้นะ
Ni hayo tu basi, poa.
จะจัดการเรื่องนี้
Mimi niachie haya, nitayafanyia kazi mwenyewe. Hakuna linalonishinda.
นะคุณมานี่หน่อยสิ
Alimuita kijana wake Prince Nakun kwa ajili ya kwenda kupata kusalimia mgeni pale. Wote tunashuhudia kijana alishuka na baada ya pale akasalimia.
ปูตินมีแต่เรื่อง
Siku hizi pale Butin, hasa pale Ikulu, kuna mambo mengi yanaendelea. Nafikiri ingefaa ungewasaidia baadhi ya mambo.
องค์ชายกลับมาหรือยังอะ ยังเพคะ
Princess Kaning anauliza vipi mambo yanakwenda vipi. Siku ya kwanza anaambiwa bado hajarudi mumewe. Siku ya pili ameamka tena, jikazi wake yuko pale anamwambia vipi, habari zozote labda pengine
องค์ชายเขา
Prince labda atakuwa amerudi.
ยังไม่กลับมาเพคะ
Anajibiwa hapana, bado mheshimiwa.
ตอนนี้ทั้งหนังสือพิมพ์ทีวีข่าวซุบซิบ
Basi mzee Masawe leo sasa anapata kuuliza juu ya anapata kutoa taarifa juu ya vile vinavyoendelea, kwamba taarifa
หายออกไปจาก
ไม่ได้
zimepelekwa katika vyombo vya habari na yako magazeti pamoja na televisheni zimeripoti kuto kuonekana kwa Prince Inn.
มันก็ จะมีอะไรที่มันเสีย
Mimi nilimwambia huyu kijana, naona sasa anaanza kuniletea skendo ambazo sikuzitarajia.
ชายอินก็เป็นรัชทาย
Sasa mkeo anamwambia hapana, nafikiri huyu ni mwanao, unapaswa kuwa naye karibu. Huyu ni mwanao mwenyewe.
ขอประทานอภัยพระยา กระหม่อม
Samahani mheshimiwa, mimi ninakubaliana na Malkia,
พระราชินีราชาวดี
nakubaliana naye kabisa. Mzee Masawe anaongea,
เราไม่ใช่คนทำอะไรลับๆล่อๆนะ
mimi si ambaye nafanya upuuzi unaoendelea, na ninafahamu nini cha kufanya, nini si cha kufanya, baya na zuri.
ได้ยังไงให้ประชาชน
Sasa kama yeye hajui jambo baya na zuri, nafikiri huyu bado hajawa tayari huyu.
เย็นฝ่าบาท
Hebu kuwa basi kidogo mpole, mwanangu.
สักหน่อยจะดีไหม
Mheshimiwa, unakasirika kwa kiwango hiko? Basi Malkia akamwambia, nafikiri leo utakuwa umepata hasira kali sana. Kila ambacho tunakwambia ni sahihi, tumpe muda atarudi.
ให้ เวลาองค์ชายอีก2
Mimi nafikiri nampa siku 2 zaidi. Baba alikuwa amekasirika kwelikweli. Huyo ndio mfalme mwenyewe. Sasa kijana wake bado kuna jambo linamsumbua. Hata mfalme mwenyewe bado haelewi kijana wake ana tatizo gani.
ให้คณิ้งไปตามหาองค์ชายอินเหรอเพคะ
ใช่ ไป
Na wewe unapenda labda tuongozane kwenda kumtafuta Prince?
แล้ว ที่ไหนล่ะเพคะ
Ndio. Sasa hebu niambie, unafikiri labda atakuwa wapi?
จะบอก
Bibi akamwambia, mimi sijui nitakueleza vipi jambo hili, lakini nafikiri labda kama utaenda nitakapokuelekeza basi usiende peke yako.
เรือ นี่คงหา
Na kuna alikuwa pale. Bibi akamuita.
จำตำหนักกลาง
Unakumbuka kule ambapo ikulu yetu ndogo inapopatikana kule porini? Ndio bibi, nakumbuka.
นั่นนะ
Sasa nafikiri Prince anapenda sana kwenda kule.
ถ้าหากว่าหาที่ไหนใน
Wewe unafikiri pengine ataweza kwenda wapi kwingineko?
ที่นั่นแน่นอน
Hawezi kwenda kwingine, atakuwepo pale pale.
เอารถคันเก่าของย่า
Sasa hebu chukua ile gari yangu ya zamani ile. Hakuna mtu pengine atakayewashtukia, sawa eh?
เพคะ
Ndio, ndio bibi.
แล้วเขาจะยอมกลับ
Sasa unafikiri bibi kweli atakubali kurudi?
ไหน ก็ตาม
Mimi nawashauri chochote kitakachotokea hakikisheni ya kwamba mmerudi pamoja na yeye.
เธอแล้วนะพระชายา
Maisha yake ya kesho yanategemea hii nafasi aliyonayo sasa hivi.
เฮ้ย รถเสียปะเนี่ย
Wakati walipokuwa wakielekea kumfuata sasa Prince mwenyewe huko katika ikulu ya siri, gari barabarani kaanza kuleta miyeyusho. Sasa unaweza kuona Nakun akawa na smile tu, anamwambia lakini kwa nini usiniache nikuendeshe tu? Tafadhali, mimi nitakuendesha.
ให้
Kijana huyu anajua namna ya kuzungumza na mwanamke. Tazama alivyokuwa akiongea naye. Basi Princess Kaning alibaki ameshindwa kukataa, ilibidi kukubaliana naye. Baada ya pale basi wakaanza kukubaliana. Basi Prince Nakun ilibidi kufungua mlango wake ili apate kushuka. Sasa upande mwingine wa Princess mlango haushuki au haufunguki. Anataka kushuka lakini kushuka hawezi. Wakajikuta almanusra wakutane midomo yao. Sijui nini kinataka kutokea. Hii sasa inataka kuwa kitu kingine hii. Acha tuendelee kutazama.
ติดอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลงไปเปิดให้นะ อ้าว
ไปเลยค่ะ
โอเค มาสตาร์ทต้องอย่างนี้ นี่เหยียบ
Ukiwa unawasha hii gari, unajua mimi nimeizoea, lazima ukanyage kidogo mafuta. Inakuwaga hivi. Sasa yeye kaiwasha chap tu imewaka. Safari ikaanza kuelekea kule ambapo ni eneo ilipo ikulu nyingine ndogo, mahala ambapo bibi anaamini basi mjukuu wake Prince Inn atakuwa amejihifadhi huko.
นี้องค์ชายอินต้องกำลัง
Mimi sijui kusema ukweli saizi Prince Inn atakuwa na hasira kiasi gani.
น่า
Maneno hayo yalikuwa yanatoka katika kinywa cha Princess. Anasema mimi mpaka namhurumia.
เกาะอยู่ด้วยอ่ะ
Sijui kwa ajili gani anajiweka katika hatari kwa kiwango hicho. Atakuwa anakula nini sasa?
เนี่ย ยังเป็นห่วงเขาอีกเหรอ
Nafikiri na yeye pia atakuwa amekuumiza sana eh?
เดียวเอง แล้วเขาก็ไม่ตั้งใจด้วย
Kidogo tu. Najua hajafanya hii kwa kukusudia.
เมื่อก่อน เสด็จพ่อของเราสองคนชอบมาล่าสัตว์ที่นี่
Basi alianza kumsimulia ya kwamba baba yangu alikuwa anapenda kuwinda katika eneo hili. Mimi na yeye tulikuwa tunaendaga pamoja.
สอง คนชอบมาวิ่ง
Tulikuwa tunapenda sana kukimbizana kimbizana huku porini.
ชายอินเขาชอบที่นี่
Prince In naye alikuwa akipenda sana kufuatana na sisi, na ndio maana tunajua analipenda ile eneo.
เมื่อไหร่ ชอบชวนฉันมาเล่น
Kwa hiyo wakati wowote akiwa mdogo alipokuwa akichapwa kidogo nyumbani, alikuwa anakimbilia kujificha huku.
องค์
Princess akajibu, nasikia ya kwamba Prince naye
มากเหมือนกันเนาะ
ตอนเด็ก
hapendi sana mambo ya kuwinda. Anasema alipenda wakati wa utoto wake.
อินตอนเด็กๆก็น่ารักดีเนาะ
Basi alikuwa na utoto kweli kweli kama kawaida yake. Sasa ameanza utani. Basi wakawa wanacheka, safari ilikuwa nzuri kweli kweli. Sasa tunakuja mpaka huko ambapo sasa ndo Prince In mwenyewe alikojificha. Kumbe mwenyewe alikuwa zake tu katika chumba cha picha, na tunachokiona ndo kile kile ambacho wote tulikuwa na hisia nacho. Kijana ni kama mapenzi yanamtatiza. Alichokuwa anafanya ni kusafisha picha, lakini hisia zake anajiona akifanya kazi hii yeye pamoja na mpenzi wake anaitwa Mini.
ที่เธอได้
Leo alimwambia, unajua mimi najisikia wivu juu yako na ninatamani wewe ungekuwa katika nafasi hii kwa wakati huu.
นะ
Anamwambia, unajua wewe ni prince sasa hivi, eh?
สิ่งที่ตัวเองอยากทำสิ
Inabidi ufanye kile wanachokwambia wao. Sasa hapa inakuwaje? Ina maana kijana huyu alienda kujificha huku porini na binti huyu, au inakuwa namna gani?
ใน ที่เดียว
Kumbuka amekwisha oa. Takuwaje hapa?
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไปเรียนต่อลอนดอนกับฉันสิ
Nieleze. Unataka kuniambia una huzuni baada ya kuona kwamba hauko pamoja na mimi? Sijui tunaweza kusema itatokea kitu gani, lakini sasa mkewe amefika na ndo huyo anaingia hapo ndani. Upande wa pili tumeona watu wanakumbatiana. Sasa itakuwaje? Halo? Hiyo ndio love story yenyewe ya Prince na Princess. Huyo anaitwa Prince In mwenyewe. Hii ni break fupi. Wakati huu nitakukumbusha unaweza kutangaza biashara yako nasi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, ndio engineer mwenyewe ambaye nakupatia habari na information zote zinazohusiana na kila episode ambayo tunakutana nayo katika picha yetu kali kabisa na bora kabisa. Unapokuwa na matangazo yako madogo madogo, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona katika skrini yako hapo, na tutakupa ofa kwa bei ndogo mpaka shilingi 10,000 kwa wiki nzima. Basi ni kusii tu tukutane kwenye episodi inayofuata. Najua ya kwamba wewe na mimi ni wapenzi wa tamthilia yetu hii kali kabisa, na ndio maana bado tunaendelea kuifuatilia. Basi inafuata episodi ya 14. Bila shaka kila kitu kiko tayari. Tukutane kwenye episodi ya 14 ambayo inafuata hivi punde, tupate picha halisi nini basi hicho ambacho kitakuwa kimeendelea baada ya binti huyu kufika hapa na kukutana na mazingira haya.
ฉันบอ กว่าฉันอยาก
Mimi niko tayari, sijui wewe, je, uko tayari? Episodi ya 14 inafuata hivi punde.
ฉันถามว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไง มาทำไม